Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Spika, Jaji Mkuu, Mheshimiwa Waziri Katiba na Sheria, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa Jaji Mkuu Kiongozi, Jaji Mwangesi, majaji katika dhamana zenu mbalimbali, majaji mlio hapa leo, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, mkuu wa mkoa, viongozi mbalimbali na wageni waalikwa, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hata mimi sina mengi, Jaji Mkuu kamaliza yote, shasema na watu wake, lakini kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu tujalie kukutana leo hapa kufanya kazi tuliyokusudia, lakini la pili ni kushukuruni waalikwa, maana shughuli yoyote ni watu na kwenye chumba hiki kimejaa. Kwa hiyo nawashukuru sana. Lakini pia nipongeze Jaji Mkuu kwa kupata timu mpya. Unajua katika ripoti zetu na hasa tukienda nje Tanzania kwenye mhimili wa mahakama, majaji mahakama ya rufani 47 kwa 50 wanakaribia 50-50 tunapata credit. Kwa kila nikitengeneza jopo nitakuletea na wanawake ili nifikie 50-50, jambo ambalo hatukulizoea huko nyuma, lakini sasa kwa sababu wapo na wana qualify na hakika majaji wanawake ni wazuri zaidi, sema kwa sauti ya juu na chini, wazuri zaidi, huwa wanaogopa dhambi zaidi. Kwa hiyo Mheshimiwa Jaji Mkuu, umeniletea maombi, listi ilikuwa kubwa kidogo, kashauriana na Katibu Mkuu Kiongozi, tukasema hebu tutoke kwanza na wanane, wanne hawa tukaklia kabisa, kwa tumebakisha mmoja wa Zanzibar na mwingine. Kwa hiyo na nafahamu kwamba umeniletea listi nyingine wa majaji wa Mahakama Kuu. Kwa hiyo nimekusikiliza wakati unazungumza hapa na ile workload ambayo umeisema kwamba sasa utakuwa na mnaita nini, mabaraza 9, majopo 9 ya kusikiliza kesi za rufaa. Sasa tulikuwa tuna wawili tunawafanyia kazi, tajaribu kumshawishi Katibu Mkuu Kiongozi tuangalie kwenye kofa huko tukutengenezee jopo moja jingine ili majopo yawe 10 sasa, na najua nikifanya 10 itapita 20, 25, hujaniomba majaji wengine. Kwa hiyo tutajitahidi kufanya hivyo, lakini na wale wa Mahakama Kuu najua tume ya mahakama imeshachuja, lakini nami vyombo vyangu lazima vichuje. Kwa hiyo tunaendelea na mchujo, halafu tukimaliza tutachanganya na hilo jopo jingine la 10 la mahakama ya rufani. Kwa majaji wapya, hongereni sana kwa kupata uteuzi.